Aina ya tano ya rafiki ambao hupaswi kuwa naye ni rafiki ambaye ana majungu, ni rafiki ambaye ana tabia ya kusema watu. Ukikaa na mtu ambaye labda ni rafiki yako, mnaongea tu kidogo, ameanza kuzungumzia kuhusu watu. Fulani amepata kazi, fulani amefukuzwa kazi, fulani amempiga mke wake jana, fulani hakai na mtu. Ukiona mtu anasema kuhusu watu, ujue huyo mtu anapokuwa na watu wengine anakusema kuhusu wewe. Kwa hiyo hatari ya mtu huyu ni kwamba ataweza kuvujisha siri zako. Siri kwenye maisha ni muhimu sana. Sio kila kitu chako anapaswa kujua kila mtu. Kwa hiyo huyu akichukua siri zako akataka kwenda kuzitawanya kwa watu, huwezi jua anazipeleka kwa nani. Anaweza kapeleka siri kwa maadui zako. Matokeo yake zile siri zako zikatumika ndio silaha ya watu kukushambulia na watu kuvuruga mipango yako kabisa. Kwa hiyo unapoona kuwa rafiki anapenda kusema watu wengine unapokuwa naye, ujue huyo anasema pia mambo yako kwa wengine. Kwa hiyo ana hatari ya kukuharibia maisha na kukufanya uweze kufeli. Rafiki wa aina ya tano, rafiki wa aina ya sita ni rafiki mnafiki. Mimi kwa upande wangu naishi na wanafiki, lakini kama nikishamjua mtu mnafiki, tutabaki tu kusalimiana, tutabaki tu kujuliana hali tu kawaida, lakini huwa sinaga muda kujadiliana na mtu mnafiki. Mtu mnafiki ana tabia ya kukutumia wewe ili kuweza kunufaika na mwingine, kama anavyotumia wengine kujinufaisha kwako wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona anasiriba baadhi ya mambo ya watu anapokuwa na wewe, lakini pia anaweza kukutumia wewe ili kuweza kupata kitu fulani kutoka kwa mwingine. Ni rafiki ambaye anang'ata huku na huku, na lengo kubwa ni yeye kujinufaisha kupitia watu. Kwa hiyo ukiona mtu ana tabia za kinafiki ambazo zinajulikana kabisa, huyo sio rafiki mzuri. Ni rafiki ambao muda wowote anakurudisha chini, ni muda wowote anakwamisha jambo lako, kwa sababu yeye haoni tatizo kutumia taarifa zako au kukutumia wewe au kutumia jina lako ili aweze kunufaika. Sio rafiki mzuri. Rafiki namba 7 ambao hupaswi kuwa nao ni rafiki ambao mwenye wivu. Wivu haujifichi. Sio ngumu kumjua rafiki mwenye wivu. Umepata maendeleo, ulitegemea rafiki yako atakupongeza, lakini kakulia buyu na wala hataki kujua kuhusu maendeleo yako, wala hakuulizi chochote. Akati ni besti. Au umeweza kupata maendeleo, unaona mtu kabisa umemwambia bwana, jamaa yangu nilikuwa natafuta kazi muda mrefu, lakini leo nimepata. Mtu umeona amebadilika sura yake, ameweza kukunja uso, ameonyeshwa kunyong'onyea kuhusiana na wewe kuweza kufanikiwa. Huo ni wivu. Umeona mtu umempeleka geto kwako, ana macho ambayo haridhiki kuona kile anachokiona kwa hatua ambazo umepiga. Huo ni wivu. Sasa hatari ya huyu mtu huyu anaweza kukuharibia mambo yako. Kama unafanya kazi, akishajua unafanya kazi wapi, anaweza akaenda kuharibu kule ili apate yeye. Au kama una mchongo wowote anaweza kuharibia. Anaweza kukuharibia popote kwa sababu hataki wewe ufanikiwe, hataki wewe uwe juu kuliko yeye. Anataka yeye ndo awe juu, wewe uwe chini. Kwa hiyo hii hatari yake, anaweza taka kutilia sumu kafa au akakuroga au akafanya kitu chochote chenye madhara, ili mradi tu usiwe kwenye nafasi ambayo unayo. Kwa hiyo unapogundua rafiki ana wivu, ishi naye tu kirafiki, lakini usiwe naye karibu, wala usitake kujua mambo yako, wala usitake kujua kumjuza mambo yako. Atayatumia vibaya na atakuharibia kwenye maisha. Rafiki namba 8 ni rafiki ambaye changu changu chako changu. Ye huyu yupo kama sponji. Yeye cha kwake yeye hataki kushare na wewe, lakini cha kwako wewe anataka kukitumia pia. Huo sio urafiki. Urafiki ni kutumiana kama nilivyowahi kusema. Yani urafiki ni kunufaishana. Wewe unufaike na rafiki yako na huyo rafiki yako anufaike kutoka kwako wewe. Lakini ukiona mtu amekumbatia tu cha kwake, huyo sasa anakufanya wewe ni kama biashara tu kwake, au kama sehemu ya kumaliza tu matatizo yake. Sio rafiki wa kumkumbatia. Ukiwa na rafiki wa namna hiyo, achana naye. Rafiki namba 9 wa mwisho ni rafiki ambayo ni mshindani. Rafiki ambaye anataka kushindana. Leo umevaa nguo mpya naye anataka kupigana vyovyote itakavyokuwa, naye avae nguo kama ulivyovaa wewe. Mashindano hayana mwisho mzuri. Ukiona una rafiki ambaye anapenda sana mashindano, kaa naye mbali, wala usitake kuwa naye karibu sana, kwa sababu atakufanyia mambo yenye madhara, kwa sababu hataki kushindwa na wewe. Kwa hiyo mtu akiwa na ile mindset ya kwamba sitaki kushindwa, anaweza akakufanyia jambo lolote baya, ili mradi tu asionekane kwamba yeye yupo chini, yeye yupo dhahiri kuliko wewe. Kwa hiyo Hizo ni aina 9 za marafiki ambao unatakiwa kuzizingatia ili usije ukaingia kwenye matatizo kwa sababu ya mtu. Kuna mara nyingi ambazo zinatoka kwa watu wamefanyiwa hujuma na rafiki, wamedhulumiwa kutoka na marafiki, wametapeliwa au wamefanyiwa mambo mengine mabaya sana ya usaliti. Chanzo kikubwa kipo kwenye aina hii ya marafiki ambao nimetaja. Kwa hiyo chukua tahadhari ili uweze kufanikiwa, chukua tahadhari ili uweze kulinda mafanikio yako, ili uweze kupiga hatua kwenye maendeleo. Napenda nikushukuru kwa muda wako wote uliotumia kusikiliza na kuangalia video hii, na pia ningependa na mimi pia kusikia kwako kuhusiana na mkasa wote uliopata kulingana na aina hii ya marafiki 9 ambao nimetaja, lakini naomba uweke kwenye comment hapo. Lakini pia ningependa usubscribe channel yangu na uweze kubonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kusikia ama kuona kila video ambayo nitakuwa nimeipublish kwenye channel yangu ya YouTube. Naomba nikushukuru. Asante.